Kwa hiyo hii ngoma wanaocheza hao watu wanaoingiza majina hewa wajue wazi kwamba hayotopita kwenye kupiga kura. Tutakabiliana na watu wanaotaka kuhujumu uchaguzi kadiri ambavyo watakuja. Yaani ng'ombe anachinjwa kadiri ambavyo amelala.
Ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa huu wa Simiyu, ambapo wanakutana na waandishi wa habari kutoa tathmini yao ya zoezi zima la uandikishaji wa wananchi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa 2024. Viongozi hawa wanatoa malalamiko dhidi ya wasimamizi wa uchaguzi huo, wakieleza kuwa mchakato mzima uligubikwa na baadhi ya changamoto wakati wa uandikishaji, ambapo katika changamoto hizo wamelalamikia juu ya uwepo wa ongezeko kubwa la majina hewa katika zoezi hilo.
Kwenye hili daftari kuna makosa mengi sana yamefanyika ambayo kimsingi sisi vyama vya siasa imetufanya tuchukue tahadhari kwa matukio ya mbeleni. Kwa mfano kuna mambo ya kuongeza idadi baada ya uandikishaji na baada ya kulizia vyama vya mawakala wa vyama vya siasa. Baadaye kesho yake tulikuja kuona baadhi ya vituo vikiwa na idadi kubwa sana, namba kubwa ya wananchi ambao wameandikishwa, ambayo kimsingi sio sawa, maana mawakala wetu tulikuwa tumewaambia pia wawe na jina la mwisho. Kwa mfano mitaa ambayo vituo ambavyo vimeongezewa idadi, kuna jimbo la Bariadi mjini ambako kuna mtaa wa Nyakabindi, mtaa wa Gagabali. Tulifunga hesabu tarehe 20 na wananchi 680, lakini kesho yake walibandikwa wananchi 928. Kimsingi kuna zaidi ya wananchi 248 hivi waliongezeka, na hawa wameongezeka bila kuwa na mawakala sasa. Kwa hiyo kama ni kuandikwa, walienda kuandikwa usiku baada ya kumaliza zoezi. Na kuna kituo kingine cha kituo cha Muungano. Muungano hiyo na yenyewe ni Bariadi mjini. Kituo kilikuwa tulifunga na wananchi 496 na mtu wa mwisho alikuwa anaitwa Anastasia J Mtete. Wameongeza zaidi ya walivyobandika walibandika wakiwa na wananchi 574 ambao ongezeko lake ni kama wananchi 78 hivi. Kituo cha Mwanhunda tulifunga na wananchi 140, lakini kesho yake walibandikwa wananchi 300 neti, ambao itakuwa ni ongezeko la wananchi 160. Kuna kituo kingine kinaitwa Guya huko Mwasinasi, kata ya Mwaumatondo, na kwenyewe tulifunga na wananchi 207, lakini tulivyoamka asubuhi tukawa na wananchi 297 ambao wamebandikwa. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la zaidi ya wananchi 90. Kuna Ng'esha, kitongoji cha Ng'esha huko huko Bariadi vijijini, kata ya Umwamatondo hiyo hiyo tulifunga na kwenye kitongoji cha Ng'esha hicho hicho tulifunga na wananchi 280, lakini yaliyobandikwa majina ni ya wananchi 500. Utaona namna ambavyo uhuni umefanyika kwenye hili zoezi.
Kutokana na changamoto hizo, viongozi hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa huu wa Simiyu wanaeleza kuwa kama chama kitachukua hatua ikiwemo kukata rufaa dhidi ya majina hayo ambayo yameweza kuongezwa.
Pamoja na hii tekniki ambayo wameifanya ya kuongeza majina, wakae wakijua kwamba majina haya yaliyoongezwa hayatopiga kura, kwa sababu tuna idadi halisi ya vituo vyote na mtu wa mwisho kuandikishwa. Kwa hiyo sisi kama CHADEMA mkoa wa Simiyu tutajipanga kadiri ambavyo wataweza kuja. Tutakabiliana na watu wanaotaka kuhujumu uchaguzi kadiri ambavyo watakuja. Yaani ng'ombe anachinjwa kadiri ambavyo amelala. Kwa hiyo hatutosusia na hatutofanya mambo ambayo yanaweza yakakatisha tamaa wananchi. Kingine tutafanya mchakato wa kuyakatia rufaa. Tutayakatia rufaa Kwamba majina yale yameingizwa kimakosa. Kwa hiyo rufaa yetu lazima iende. Hilo naomba wananchi wanoti kwamba lazima tufuate utaratibu wa kukata rufaa, lakini na sisi kama chama tutakuwa tumejipanga kudhibiti huo uhuni siku ya tarehe 27, siku ya kupiga kura.
Wagombea waendelee kuchukua fomu na wagombee. Na sidhani kama kuna watu wajinga ambao wanaweza wakamruhusu mtu wa kitongoji B akaja akapiga kwenye kitongoji A. Na mimi niwaambie watu wa usalama walishughulikia hili kwa sababu hatutakubali sisi kama CHADEMA. Hatutakubali sisi CHADEMA kuona mtu ambaye hatumjui kwenye mtaa au mtu ameandikwa mara mbili anajirudia. Hatutaruhusu kitu kama hicho. Hatuwezi kuruhusu, na niwaambie wananchi wajitokeze kushikiliza kampeni, lakini cha muhimu mno sana waende wakapige kura. Pamoja na kwamba wamefanya haya mambo, sisi kama CHADEMA hatuwezi kuvumilia.
Global TV tumefika kwa mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi huo ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi, ambaye ameweza kutolea ufafanuzi malalamiko hayo, huku akiwataka viongozi wao kufuata sheria na kanuni ikiwemo kukata rufaa dhidi ya malalamiko hayo.
Endapo kuna mwananchi atakuwa hajaridhika na uandikishaji wa orodha ya waliojiandikisha, kanuni inamruhusu kuweka pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kule kwenye ngazi ya chini kwa maana ya msimamizi msaidizi, shauri lake litashughulikiwa ndani ya siku 2 baada ya tarehe ya mwisho ya muda wa kukagua orodha ya waandikishwaji. Kwa wanaolalamika wasiishie kulalamika pembeni, wapeleke malalamiko yao rasmi kwa maandishi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata kule ama ngazi ya mtaa. Yakishafika kule sasa ndio anaweza kushughulikiwa ndani ya siku 2 baada ya muda uliowekwa wa kukagua orodha ya waandikishwaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.